Wale ni wateja wangu na huwa wanakuja mara kwa mara hapa. Pia hawaishi mbali, wanaishi mtaa wa pili tu hapo. Vipi mzee wangu, kuna tatizo?
Nikikusimulia unaweza ukaniona taila.
Hapana, wala siwezi kuona taila, maana huwa sina tabia ya kumdharau mtu kwenye maisha yangu. Unaweza ukaniambia tu mzee wangu, wala usijali.
Yule mwanaye mimi nilisoma naye miaka takriban 30 iliyopita nyuma. Kuna wanafunzi walimbaka kwa aibu na fedhea, ikapelekea yeye kujiua. Mimi kama rafiki yake wa karibu nikalipiza kisasi juu ya wote waliohusika. Nilikamatwa na kupelekwa gerezani na ndo nimetoka sasa.
Kumbe ndo maana uliniambia kwamba ukinisimulia nitakuona taila. Sawa Taila, naomba utoke, maana bosi wangu hapendi kuwaona machizi kwenye ofisi yake.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati nafsi.
Shikamoo mzee.
Maraba.
Ah, samahani, nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia Sasha,
Sasha? Hapa hamna mtu ambaye anaitwa Sasha. Naishi mimi, mama yangu pamoja na mdogo wangu wa kike. Hakuna huyo mtu ambaye anaitwa Sasha hapa.
huyo wa kike.
Ah, unamuulizia Sanura. Lakini wewe ni nani yake? Mlinzi wa getini kwao wa shule ama?
Mimi ni rafiki yake.
Okay, karibu ndani.
God, I can't believe how you love me. What a friend you have been.
Sanura! Sanura!
So good to me. Oh God, I can't believe how you love me.
Mama.
What a friend you have been.
Mama.
Vipi?
Yule Babu Taira amekuja tena.
Babu Taira yupi tena?
Si yule wa supermarket.
Yuko wapi kwani?
Yuko hapo nje ameletwa na Kadinyo.
Hebu twende. Umemruhusu vipi huyu Taira kuingia humo ndani? Eh?
Mama, huyu sio Taira, ni rafiki yake na Sasha.
Si rafiki yangu mimi, hata simjui.
Sasa umesahau ulikufaga kipindi kile?
We Taira, naomba utoke nje. Dinyo, mtoe mtu wako.
Mama, huyu ni mtu mzima unajua. Alafu ninavyomuona hana dalili yoyote ya utaira. Nadhani tungemsikiliza tu.
Miaka 30 iliyopita nilisoma na Sasha ambaye nyinyi mnamuita Sanura. Zumba na kundi lake walikuwa ni watu wabaya sana. Walimbaka Sasha, na kwa aibu na fedhea, masimango ya pale shuleni, Sasha aliamua kujiua. Mimi nikiwa kama rafiki yake nikalipiza kisasi kwa mmoja mmoja, na sina muda mrefu tangu nitoke gerezani.
Mama, samahani sana, sikumjua huyu mzee kwa vipi. Mama mzee, tafuta njia.
Ha?
Tafuta safari.
Lakini
Babu, tembea. Twende.
Kweli katika historia ya shule miaka 30 iliyopita kuna mwanafunzi aliwahi kubakwa. Pole sana, bila shaka nadhani ulikuwa ni utoto.
Lakini cha ajabu, natoka gerezani nakutana tena na Sasha. Tena nakutana naye akiwa na umri mdogo vile vile kama tulivyokuwa tunasoma. Lakini yeye Sasha hanikumbuki.
Sasha huyu ambaye aliyefariki miaka 30 iliyopita?
Ndio.
Ah, Sasha. Sasha, kwa nini hutaki kumkumbuka rafiki yako kipenzi Sasha? Sasha. Sasha, kwa nini unakuwa hivyo? Sasha, Sasha.
Mimi sio Taira wala sio kwamba nimechanganyikiwa. Ingawaje ona niona kama nimechanganyikiwa.
Mimi sijakuona wewe ni Taira. Wewe ndio unanifikiria vibaya. Wazee wengine kweli mnachanganyikiwa vibaya sana. Hivi kweli mtu unaweza ukafa alafu ukarudi tena duniani?
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. Akili ndio bahati.
Hivi wewe huyo alokuloga amekulogelezea kwa mwanangu Sanura tu?
Hapana mama, huyu ndo Sasha nayemfahamu mimi, kwa sababu hata nyimbo alokuwa anaimba shuleni siku ambayo wao wanafunga shule ndio nyimbo ambayo nilikuwa namwimbia mimi miaka 30 iliyopita nyuma.
Kwa hiyo unataka kuniambia alipokufa Sasha akazaliwa upya na kuwa Sanura?
Inawezekana mama, inawezekana ikawa ni hivyo.
Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Clam.
Clam. Clam.
Clam. Clam mwanangu. Unalala mpaka sasa hivi? Hujui kwamba leo ni siku ya kuripoti shuleni? Hebu amka nikupeleke shuleni ukaripoti. Habari ya saizi mwalimu?
Salama, karibu.
Asante. Mwalimu, mwanafunzi mwenyewe ni huyo hapo.
Unaitwa nani? Nimekuuliza unaitwa nani?
Mwalimu, mwanangu ana tatizo la kusahau. Na hata hapo ulipomuuliza amekwisha sahau. Hivyo basi, naomba tukabiliane na changamoto zake.
Vipi kama ataingia chumba cha mtihani na akasahau masomo aliyoyasoma?
Unasema?
Nimekuuliza.
Mwalimu, nimesahau kabisa ulichoniuliza. Hivi umeniuliza nini?
Sasha, mchukue mwanafunzi mwenzako na umtafutie sehemu ya kukaa. Unaweza kufuatana na mwanafunzi mwenzako.
Nini?
Fuatana naye huyu darasani.
Zumba, huyu ni mgeni na atakuwa anakaa hapa.
Karibu sana. Na unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Klampepo.
Vizuri sana. Karibu pia.
Mimi na Sasha tutakuwa marafiki zako hapa.
Nimeota kwenye ndoto.
Ndoto? Umetotaje?
Nimesahau.